Anauliza nini maana ya itikafu, na katika itikafu kuna mambo gani ambayo yanafaa kufanywa na mambo gani yasiyofaa kufanywa?
Alhamdulillah, itikaf maanake mtu kukaa sehemu maalum, sehemu fulani asiondoke kilugha. Na kisheria itikaf maanake mtu ajilazimu kukaa misikiti ya Allah asitoke. Ambaye Mtume alikuwa anafanya itikaf 10 ya mwisho ilikuwa anakaa msikitini mpaka siku ya Eid ilikuwa hatoki.
Ndio.
Na mwaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakufa, anaaga duniani, amekaa itikaf msikitini siku 20.
Ndio.
Yani kaanza 11 Ramadhani mpaka 30 Ramadhani ilikuwa kafanya siku 20. Lakini Mtume kawaida yake ilikuwa 10 ya mwisho ilikuwa anafanya itikaf. Itikaf maana yake mtu yuko ndani ya msikiti hatoki nje, anafanya ibada tu, analala msikiti hapo hapo.
Ndio.
Imana ulama wanaweka sharti itikaf wanafanya ndani ya msikiti ambayo watu wanasali sala tano na Ijumaa.
Ndio.
Yani haifai mtu kufanya itikafu katika msikiti hakuna watu hawasali Ijumaa, ili huyu asitoke nje kutafuta Ijumaa.
Juma.
Sio maana vizuri, lazima kae ndani ya msikiti, sio nyumba. Hata katika sehemu garage au nyumba tumetengeneza floor ya kusali watu, hii sio msikiti, itakuwa ni musalla. Sasa haifai itikafu katika musalla, itakiwa ni misikiti, sehemu umejenga rasmi misikiti, alafu misikiti watu wanasali sala tano na Ijumaa inasaliwa hapa hapa. Itakiwa kae ndani afanye ibada, sio vizuri.
Ndio.
Vile vile kama atakuja mke wake msikitini analetea chakula asitamani, Mungu amekataa, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi masajid. Hata kuongea naye mwanamke kumgusugusa hivi mke wake ndani ya itikafu haramu. Maanake ameingia nyumba ya Allah, amejifunga hapa, yani amejilazimu hapa kwa siku 10, kitu chochote yote.
Yaani asijishughulishe na jambo lingine lolote zaidi ya ibada pale.
Naam, ibada nini mpaka aishe. Hata ulama wengine anasema kama babake amfariki, mtoto wake amefariki, je, anaweza kutoka? Mwingine anasema atoki, mwingine anasema anaenda kuzika kurudi. Yani itikafu maana mtu anakaa sehemu nyumba ya Allah ni misikiti itikafu. Maana Mungu anasema wa antum aakifuna fi masajid. Itikafu ina connection na misikiti, sio nyumba wala sio musalla. Naam.
Sasa hapa katika itikafu muda wa kukaa ni muda gani? Je, mtu anaweza akatenga pengine labda masaa mawili ama lisali moja akasema mimi nakaa itikafu?
Itikafu kwa aina tunajua sisi ni siku 10. Lakini wako ulama wanasema mimi naweza kuweka itikafu nikaa msikiti baada al-asr naingia natoka baada al-isha. Kwa nia hii itikafu tuwezi kuita itikafu. Maana neno itikafu hapa awali nikwambia kilugha, mtu anakaa sehemu hatoki muda fulani,
Analazimiana na jambo.
analazimu kitu fulani. Hata Allah Subhanahu wa ta'ala amwambia kwa kauli Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam anamwambia watu wako, akamwambia Ibrahim watu wake, ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifun, kwa nini kwa unalazimu chini ya masanamu haya muda masaa yote nyinyi? Akifun, yani mtu amejilazimu kukaa sehemu fulani. Neno itikafu kilugha mtu kukaa sehemu fulani haitoki kwa muda maalum. Lakini kisheria kukaa nyumba ya Allah kwa ile ibada ya Allah inawezekana itakuwa siku 10, siku mzima, masaa kadha, wote haina shida, wote ni itikafu.
Ndio.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.